Ashakujaga Denmark kapiga show. Tulimfungulia 2015 alikuja Denmark, tulimfungulia show sisi na wasanii wengine wadogo wadogo. Tuseme kwa dogo ana sijui ana pesa, mimi siwezi kusema kwa sababu ukimwona kwenye maisha yake anavyoonyesha inaonekana ana pesa. Na kama kweli amenunua hiyo gari, sijui amenunua bilioni 1 au bilioni ngapi, mimi sijui, lakini kama amesema amenunua bilioni 1, sisi hatujaangalia receipt. Labda tuonyeshe receipt ni kweli au vipi. Kwa hiyo
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? I hope uko poa hapo ulipo eh. Mimi naitwa Nicky Tozi, jirani yako kabisa, na mtu ambaye anafanya naonekana vizuri time hapa si mwingine ni Danson TK, ladies and gentlemen. Fanya kumfollow pia Instagram account yake ili mtishe zaidi, au sio? Najua utakuwa unajiuliza muda huu Nicky Tozi uko wapi au leo anapiga mastori na nani? Hata mimi anaweza kama mgeni kwangu lakini asiwe mgeni kwako, au sio? Utapata kumjua, utapiga naye story nyingi sana huyu mshikaji ambaye ni naye leo. Jamaa anafanya muziki wa Bongo Flava na of course jamaa alikuwa aishi hapa Tanzania, unajua zile. Sasa amekuja Tanzania, tutapata kujua mambo mengi sana kumuhusu yeye. Kama ambavyo namuona jamaa ni Mnyamwezi na nini. Bwana wa Tanzania wakienda mbele na nini wakirudi lazima wabadilike, wanakuwa mesha copy mambo ya kule na nini. Mambo vipi?
Oh, what's up? This is your boy GMC Singida Soja Wanyatu General. Mambo vipi?
Okay, nilitegemea hapo kwenye Kiingereza hapo ungeanza kuongea Kisingida na nini ukarepresent nyumbani.
Mimi naweza kwa mimi naongea Kinyaturu, Kiswahili, Kiingereza, Kidenish.
Okay. Bongo uliondoka muda gani labda?
Nimeondoka tangia 99. Nimeenda Denmark tangia 99.
Na okay, ulikuwa Denmark tokea 99.
Mpaka sasa hivi. Yaani nimekaa kule 22 years now.
Mchango mkubwa ni nini kule?
Kule nilienda na bi mkubwa, tulienda bi mkubwa. Bi mkubwa alipata bahati kapata mzao wa kule, walioana 93. Yeye si tulikaa muda, lakini kabla tujaenda kule, yeye alienda Denmark 93. Baadaye ndio akaja kutuchukua sisi 99 tukaenda kule.
Okay, na mchango mkubwa pia ambao wewe unaofanya kule ni nini?
Mimi nafanya kazi, nimesomea mambo ya restaurant, hotel, mambo ya chef, master chef, nimesomea mambo ya chakula, hotel management na vitu tofauti, hata mambo ya bandarini. Kwa hiyo mimi nimepitia mambo mengi sana Denmark, nafanya mambo ya kama kampuni kampuni. Kwa hiyo sasa hivi nafanya muziki. Sema muziki nimeanza, nimeupenda muziki muda mrefu. Yeah.
Okay, na muziki umeuanzia kule au tangu ulivyokuwa hapa Tanzania kipindi hicho?
Muziki tuseme kweli, mi wakati niko shuleni nilikuwa naimba sana kwaya, Sunday school. Kwa hiyo nimeanza muziki, yani nimeanza muziki ngonjera, mambo ya shuleni. Nimeshapenda muziki tangia muda kabisa, tangia 96 hivi tuseme. Wakati niko shule ya msingi kule Singida.
Na unataka kuniambia kuwa sasa hivi ndio umeamua kufanya muziki serious?
Niko serious kwa sasa hivi kabisa, yeah. Sasa hivi niko serious, ndio maana tumetoa ngoma mpya mimi na Amber ambayo imetoka jana, iko kwenye YouTube, GMC feature Amber Lulu, African Girl.
Na kwa nini Amber Lulu labda na si wasanii wengine? Kwa sababu umeishi Denmark muda mrefu sana tokea 99 na umeamua kurudi Bongo, umeamua kufanya kazi na Amber Lulu, although kuna watoto wa kike wengi ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania.
Issue Amber ni mshikaji wangu, nimemjua muda mrefu na ni mtu ambaye nime hang out naye. Kuna tunaenda out, kula bata nini. Kwa hiyo Amber namjua muda kama miaka 3 hivi tuseme. Alafu naona Amber anafanya vizuri. Unajua mtu ukiwa karibu naye ni easy kufanya kazi naye kuliko wale watu waanze kuwatafuta, waanze kuongea naye, mfanye maadili. Lakini Amber alikuwa ni mwanangu, tumeongea, tukaingia studio, tukarekodi nyimbo na nyimbo imetoka. Ninaomba Watanzania ipokee kwa mikono miwili because it's very hard song. Ni Club Bang.
Huyu ambaye anakutazama sasa hivi najua atakuwa anasema hem, jamaa avue miwani na nini tumuone vizuri. Alafu nataka nikuulize kuhusiana na Amber na nini. Nimejua muda mrefu kama ambavyo unasema. Haja kutokea labda muda mrefu hii mkaa kwenye mahusiano na nini, kwa sababu vitu unajua vinatokeaga.
Kwenye mahusiano hamna. Yaani huyo ni mwanangu tu, hamna mambo ya mahusiano wala nini. Huko tupo kabisa. Lakini kuna wengine ndio tunawataka sasa hivi, no?
Okay. Wengine tunawataka sasa hivi ni wakina nani hao?
Hoja unajua utakao niulize sasa nani sasa. Mimi kama kusema kweli mimi mtoto demu ambaye namkubali kwa sasa hivi, yani ambaye namtaka kabisa ni Nai.
Naye, kwa nini naye?
Kwa sababu namjua Nai muda la kwanza. Pili Nai ni Nai mzuri bwana. Demu bonga la demu, she's too hot. Sexy, she got lips, hips and all that stuff.
So for me namuona ni bonge la demu, so mimi namkubali kusema ukweli.
Amber Lulu ni mshikaji sana wa Nai. Ulishamdokezea labda kuhusiana na Nai na nini na akasogeza zile?
Hamna, kwa sababu hata siku nimekutana tulikuwa wote, naye alikuwepo na Amber. Sema nilikuwa naongea na wote. Lakini sijawahi kumwambia naye vipi, lakini kwa naongea kama mshikaji. Tujapata ule muda yani ukikaa nao mwambia manzi vipi, mambo vipi, 1 2 3, lakini sasa hivi niko ready. So nikutana nao nikipata muda tukionana namwambia ukweli tu.
Uko tayari ukimaanisha labda kuingia kwenye mahusiano naye rasmi mpaka ndoa na nini?
Of course. Sasa utakuwa na mwanamke bila mahusiano, bila wote, sasa nimekuwa mtu mzima, niko single, so it's good for me kupata my partner. Yeah.
By the way, Nai au wasanii wa kike wamekuwa wakiongelewa tofauti labda vile ambavyo Watanzania wanawajua, wanaongelea labda kwa jinsi ambavyo wanaona kwenye mitandao, mavazi ambayo wanayavaa. Ushakutana na story labda ikiwa inamuongelea Nai iwe mbaya ambayo ilikukata labda ukasema niache ni mwache na nini nisimtafute?
Unajua kuna personal life. Mimi sifuatiliaga sana maisha ya personal life ya mtu. Kwa sababu huwezi kumjaji binadamu. Kwa sababu kila mtu ana mapungufu yake. Kila binadamu ana matatizo yake na makosa yake. So kwangu mimi unaweza ukawa na mtu, unajua binadamu ukipata mtu ambaye anajielewa kimaisha, mnaweza mkayajenga yakawa mazuri. Kwa hiyo hata wewe hata mimi naweza kuwa na mapungufu yangu afu nikapata mtu akaniambia bwana 1 2 3, let's think about the future. Ukifuata yule mtu anakusaidia, hata mtu atasema ah, na ile labda yuko hivi na hivi. Lakini mimi naweza kusema oh yeah, sikiliza, mimi nakutaka tuwe 1 2 3, mengine tuyaache, tuanze maisha ya real life. Yeah.
Tangu umesharudi Bongo, umeshamtafuta Nai labda mkaongea mawili matatu?
Na sijamtafuta mpaka sasa hivi kusema kweli, kwa sababu nilikuwa busy kurekodi, nilikuwa na rekodi na mambo ya kuanza kuifanya nyimbo promo na kuingia, nilikuwa yani kama wiki mbili nilikuwa niingia studio sana. Kwa sababu na nyimbo nyingine ambayo tunataka tu shoot next week. Yeah.
Sasa naye ndugu yangu, naye kwa jinsi ambavyo tunamuona tu kwenye mitandao, tunaona maisha yake na ile maisha expensive na nini, mkwanja inabidi uwepo. Pesa ipo ndugu yangu.
Ah, pesa ipo, kwani siwepo ndugu yangu? Ukitaka kumiliki kitu kizuri lazima uwe na pesa, au sio? Pesa ipo, hamna shida. Pesa ipo. Kwa hiyo unajua maisha mengine saa nyingine watu wanaongezea sana. But kama yeye yuko atakuwa yuko serious, it's not about money. It's about what you are you serious or you not serious. Yeah. Money is come go. Kwa sababu pesa leo nao kesho huna. Na unajua tuseme kweli Tanzania wasanii wengi wanapenda kuishi yale maisha ya fake too much. Lakini ishi tu tuishi maisha ya real life. Pale ndo utaishi vizuri. Hata kesho kama huna, watu wanajua ah, huyu kawaida tu. Lakini ukija ukiishi expensive na baadaye utakuwa huna kitu. Mimi kama mimi hapa nimekaa nchi za watu miaka mingi. Lakini huwezi kunikuta niko kwenye hoteli ya 5 star na kula chakula cha dola 100 sijui nini. Because I have to think nakula chakula kama Mtanzania kwa sababu napenda sana ugali, mboga za majani kama mchicha nini unaona tembele. So mimi mambo ya hizi kama mambo ya pizza sijui nini burger, yani unajua vitu vile kama vingine tunasema Denmark sisi tunasemaga hangover food. Kama una hangover unaenda kula pizza, yani kwa sababu si unajua ukiwa na hangover babu kama unakunywa supu vile. So me I don't sipendaki kuishi maisha yale ya kama fake la nataka kuishi real life kama nilivyo. Mimi hata nikienda kijijini na survive kwa sababu naweza kula ugali na mlenda, no problem for me. You know? Lakini kama wasanii wa Bongo na waona sana kwenye mitandao wanaoishi life, mtu anakuambia nimenunua gari ya bilioni 5 sijui nini na nyumba 10 sijui na unamwona mtu anakula bata kwenye huko Masaki nini, baadaye ndio ukimfuatilia mtu life yake unasema da, kumbe sio hivyo.
Umezungumzia mtu kununulia gari la bilioni 5 huko kwa hivi karibuni, mtu ambaye stories zinasema kwa amenunua gari la bilioni na ni Diamond Platnumz. Sitaki kutuambia hata yeye labda kwa kile ambacho anakifanya, zile show off ambazo anaifanya ni ana fake to life.
Mimi kusema kweli Diamond dogo anafanya kazi vizuri. Muziki wake una hit, anaitangaza Tanzania vizuri. Ashakujaga Denmark, kapiga show. Tulimfungulia 2015 alikuja Denmark, tulimfungulia show sisi na wasanii wengine wadogo wadogo. Tuseme kwa dogo ana sijui ana pesa, mimi siwezi kusema kwa sababu ukimwona kwenye maisha yake anavyoonyesha inaonekana ana pesa. Na kama kweli amenunua hiyo gari, sijui amenunua bilioni 1 au bilioni ngapi, mimi sijui, lakini kama amesema amenunua bilioni 1 Sisi hatujaangalia risiti. Labda tuonyeshe risiti ni kweli au vipi. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema mengi. So for me nampa hongera. Kafanya vizuri, na ambaye ni msanii wa kwanza Tanzania kanunua gari kama ile. Mimi nampa hongera yake. I'm happy for him. Yeah.
Na competition ya muziki wa Bongo Flava kwa hapa Tanzania, kwa sababu ulikuwa Denmark. Ulikuwa unafuatilia na unaionaje competition hii?
Muziki wa Tanzania sasa uko vizuri sana, uko juu. Lakini naona kuna vitu tu na wasanii wanavifanya vinataka kuharibu huo muziki wetu. Kwa hiyo mimi naona muziki wa Tanzania uko juu, hata Denmark unapigwa sana. Ukiona nyimbo kama za kina Harmonize, Diamond Platnumz, Alikiba, akina Darasa, Mr Blue, akina Fid Q. Hizo ngoma unajua nyimbo watu wanapenda sasa hivi nyimbo za club, za masherehe, mapenzi. Kwa hiyo hata nyimbo watu wakiimba nyimbo ya siasa sana watu wataka kusikiliza. Kwa hiyo uimbe nyimbo hapo inafundisha hata jamii, nao ni vizuri. Unajua saa nyingine unaweza ukiwa kwenye party unataka kusikiliza ngoma za party. Huwezi kusikiliza ngoma ya huzuni. Kwa hiyo unaweza kuwa huko nyumbani kama Jumapili unasikiliza ngoma kama unasikiliza Rose Muhando Jumapili, akina Boni nani yule unamuita, lakini na hiyo nyumbani unaweza kuwa mwenyewe nyumbani siku unataka kusikiliza nyimbo taratibu, kama nyimbo za kina Ngwea, rest in peace marehemu. Unaona? So muziki wa Tanzania uko vizuri. Hata ukienda, yani hata ukienda Ulaya muziki wa Tanzania uko vizuri. Kwa sababu nakumbuka mara kwanza kuisikia ngoma ya Diamond kwenye TV ya Denmark. Nadhani ilikuwa ni ngoma gani? Kama si Nyegezi au ile ameimba na Tanasha sijui. Kuna ngoma moja ilipigwa sana.
Unataka kuniambia kwa muziki wa Bongo Flava umeanza kupenya Denmark hivi karibuni, kwa sababu kama Gere ni nyimbo ambayo imetoka mwaka mmoja sijui miwili nyuma.
Gere, lakini nakumbuka kama sio Gere au na Tetema, Tetema ndio ilipiga sana duniani. Hii mpaka Australia ilipiga. Mpaka Marekani, Ufaransa, wapi, Ujerumani, England ilipiga. So nyimbo za hizo kama nzuri, nyimbo nzuri zinapendwa na kila mtu. Lakini wasanii wa Bongo wafanye nyimbo vizuri, tusapotiane, tusaidiane kwenye mambo ya promo kama kipindi kile watu walikuwa wanasema oh, Mondi bwana support watu, hatuwezi tukamsupport kwenye tuzo ya BET. Mimi niliona kama ni ujinga kwa sababu nini? Hiyo tuzo sio ya Diamond. Hiyo tuzo ni ya Watanzania, ana represent Tanzania. Hata kama uko na beef naye lazima usupport. Hasa mtu anaposema msupport Burna Boy, sasa Burna Boy ni Mtanzania. Lini uliona Mnigeria ana support Mtanzania? Ndio issue ambayo sisi wa Tanzania tuko uzalendo tumeuacha mbali. Hata sema tu wazalendo, ukiwa mzalendo ni kitu cha maana. Yeah.
Una plani labda za kufanya kazi na Diamond, labda Harmonize na Alikiba, kwa sababu ni wasanii ambao umewataja?
Yaani sio wale tu, yaani niko ready kufanya kazi na msanii yoyote. Haijalishi Diamond, haijalishi Alikiba, Harmonize, akina Mr Blue, akina Darasa, yaani msanii yoyote, akina Rayvanny, msanii yoyote ambaye yuko tayari kufanya muziki, niko tayari kufanya muziki na kila mtu. Hata wasanii wa kike akina Nandy, akina Zuchu wapo, unaona. So sina nini, mimi sibagui. Mimi ni shabiki wa wasanii wote Tanzania.
Target yako ni ipi? Kwa sababu ulivyokuwa Denmark na sasa ushafanya kazi na Amber Lulu, na of course umepata nafasi ya kutazama video yako bonge moja la video. Baada ya Amber Lulu sasa ni msanii gani ambaye umemtarget unatamani kufanya naye kazi kwa sasa hivi?
Mrudie tena zamani.
Msanii gani ambaye sasa hivi unamwangalia ufanye naye kazi baada ya Amber Lulu?
Nilikuwa nafikiri yani sasa hivi nataka nifanye na muziki kama na msanii wa kiume kama Mr Blue. Unaona kina Darasa, akina Fidi, ni watu ambao na kina John Makina wakubali sana, unajua kina Jinako, unaona. Yani wale ambao watu mimi nawakubali. Unajua kina Mario, Akina yani wale wote yani ambao unajua muziki ni ambao una hata yeye atakukubali. Yani wale wasikii muziki wangu umetoka sasa, unajua wasanii wakijua nyimbo yangu wakisikia huyu brother na flow gani na hivi anaimba nini, wenyewe watajua boy, kama mtu anataka kufanya kazi mimi niko tayari anytime. Yeah.
Okay. Mimi ni mmoja wa watu ambao huwaga anapenda kuangalia tattoo mtu pale ambapo amechora, na anapendaga kutafsiriwa maana ile tattoo ambayo ameichora. Mimi ningeomba tuanzie kwenye mkono wako, niambie maana ya haya mawingu mawingu na msalaba, nadhani nini ambacho ulikuwa unamaanisha. Nadhani tattoo zote ambazo unazo na mkononi pia.
Hii hapa hii ya msalaba ni nimechora, ilikuwa kwa sababu ya mjomba wangu mmoja alifariki, was my favorite uncle. Ndio hii hapa nilichora, ndio maana nimeandika hata rest in peace. Hapo hapa nimeandika mdogo wangu aliyofariki, alikuwa mdogo anaitwa Happy. Haya mawingu ni kama tu nilipenda tu kama mawingu, si unajua mawingu kama maji baharini, unajua ndio nilipenda. Na hii huku Mimi ni mzalendo kama nilikuambia before. Hapa nimechora uhuru na umoja ambaye ni kitu ambacho najivunia sana kama Watanzania. Hapa nikamchora Mzee Magu, mzalendo wa ukweli ambaye ni mzee namkubali sana mpaka leo hii namkubali sana. Rest in peace. Ndio maana nimechora. Kwa hiyo mimi sijachora tu tattoo za tattoo tu. Yeah.
Okay, mimi sitaki kutia neno kwa sababu umeshamaliza kwenye hilo. Nataka nirudi kwenye muziki wa Bongo Flava ambao unafanya vizuri sasa hivi Tanzania, na of course kila mtu ana maoni yake. Niliona maoni ya Linex Sunday Mjeda ambaye pia anafanya muziki wa Bongo Flava akisema kuwa muziki wa Bongo Flava unashuka na ambao wanaoshusha ni wasanii wenyewe kwa kuiga muziki wa nje ya nchi. Mfano mzuri sasa tunaona amapiano ndo inachezwa sana. Wasanii wa Bongo Flava pia wamegeuza wanafanya muziki wa mapiano. Tumeona Diamond amefanya hiyo na wasanii wengine pia wamefanya amapiano. Kauli ya Linex kwamba muziki wa Bongo Flava unashuka, wasanii wanaushusha wenyewe, ina ukweli?
Naona Linex yuko right aliyosema, kwa sababu hata siku moja nilikuwa nabishana na mtu mmoja, tulikuwa kwenye bar fulani, wanapiga sana zile masauzi, ngoma za masauzi naona zinaanza kupigwa sana da, naona na wasanii wa Bongo wanaanza kuigaiga kule, walienda Nigeria wakarudi, waenda Kongo wakarudi, sasa wanaenda South, sijui next time wataenda wapi, labda Marekani, kwa sababu Marekani tayari umeshaingia wa hip na hip hop. So I think tusipo control nyimbo zetu kama sisi wa Bongo na sound yetu, tutauharibu muziki. Kwa sababu unaenda kufungua soko la watu wa South, unawapromo wa South, umpromo Tanzania tena. Kwa sababu unapofanya muziki wa Kisouth, na sijui kama Wasauzi wanapiga muziki ya kibongo sana, sijui, lakini but for me lazima tufanye muziki ya nyumbani kwanza, tuwe wazalendo kwanza. Mambo ya tunaiga sijui tufanye muziki kama Wasauzi, sawa, hatukatai kufanya kujaribu new things. It's okay to try new things, but hebu tuendelee na sound yetu ya Tanzania muziki. Tunaona Wakenya na sound yao, Uganda na sound yao, kila nchi, Nigeria wana sound yao, Kongo wana sound yao. Sisi tukianza kuitoa sound yetu ya kibongo tutauharibu muziki kweli. Yeah.
Unataka kuniambia kwa Linex alikuwa sawa kile ambacho alikisema?
Mimi naona alikuwa right, yeah. Alikuwa sawa, anasema kweli. Na unajua kweli anachosema, muziki nao tunaushusha sisi wenyewe. Bila tusapotiane, nani mtu akatoa ngoma nzuri unampa support. Unakuta watu wanatoa mikiki mikiki ya ajabu ajabu, watu wanasahau kusikiliza muziki, wanaenda kuangalia sijui nini. Ndio hiyo tulikuwa tunaongea, mtu kafanya nini, kafanya nini, kajenga nyumba 10, watu wanaenda kuangalia bila, wanasahau muziki huko. Sasa ile ndio inakuwa ni kama changamoto inazunguka, kwa sababu inatakiwa kama msanii mmoja katoa ngoma, hata kama hujatoa ngoma, lakini usifanye ile kiki ya fulani ili uharibu ngoma ya mwenzio isi trend. Ungesupport mwenzio ili ngoma ipande juu, ili mambo yaendelee, kuliko kwenda kusema ngoja nitafute nifanye kiki ili niharibu jamaa ngoma yake siende. Huo ni ushamba, afu tunakuwa tunajiharibia wenyewe. Yeah.
Wakati anakuja hivi na mwanangu Danson TK akaniambia sasa hivi machawa yameongezeka sana. Kila msanii ana chawa wake. Tunaona Diamond ana machawa, kina Baba Levo, tunaona Harmonize ana machawa, kina Mwijaku na wengine wengine. Wewe mwenzetu hauna chawa au hujafikiria kuwatafuta machawa na nini wakina Mwijaku, Baba Levo wa kuongelea mambo yaende mjini?
Mimi kwa sasa sina chawa yoyote sasa hivi. Najua nataka ni focus kwenye muziki kwanza, yale mengine baadaye. Sawa kuwa na machawa, unajua lazima ujipange na wewe. Unajua muziki kama muziki mzuri si mzuri tu babu. Sema ile ni ndio maana nakwambia wasanii wa Bongo tutakuwa supportiane kuliko haya mambo ya kurudishana nyuma kwenye muziki. Marekani wanafanya bifu za kudisana, lakini so zile bifu inakuwa mpaka mtu anashindwa hata kumsupport mwenzio. Unanielewa kaka? So for me I think wangefikiria, wangefocus kwenye kusapotiana, tufanye kazi. Huu muziki sio au useme wa Diamond peke yako, wa Alikiba au wa Fid Q peke yako au wa Harmonize. Ni Tanzania nzima, na wasanii wenyewe watakuwa wajisupport, kujipromo wenyewe kwa wenyewe.
Anyways, umeongea vizuri sana na naamini kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi pia kuna kitu ambacho watakuwa wamekipata kwako kwa vyote ambavyo tumevizungumza. Nataka nikupe nafasi labda kuongea na Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi na kwa wale ambao tayari wamekwisha kutazama video yako, una kipi cha kuambia, una ahadi gani kwao?
Mimi nataka kuambia Watanzania wanipokee kwa mikono miwili. Mimi ni mtoto wenu GMC Singida Soja Wanyatu General. Nataka kuwaletea miziki mizuri, miziki ya kucheza, miziki ya mapenzi, miziki ya kuelimisha watu jamii. Yaani nataka nifanye muziki ambao watanikumbuka baadaye nisipokuwepo duniani, lakini bado muziki itaendelea kupigwa. Mnaomba mtu support, mnisupport mimi kama mtoto wenu, na mimi naendelea kuwatangaza kule nchi za watu kule, na nyinyi muendelee kunisaidia hapa nyumbani, tutakuwa pamoja. Na nashukuru sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo.
Ni mtu ambaye lazima tumshukuru wa kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu anatupa pumzi. Hatujui leo tungeonana leo. Lakini kwa sababu ya Mwenyezi Mungu tuko hapa leo. Kwa hiyo tuendelee na tuendelee kuomba sana. Tunajua kuna makorona nini, kwa hiyo tuombe na tahadhari na corona, tuoshe mikono, tuvae barakoa, maisha yaendelee.
Kabla sijamaliza, wewe unampenda Nai na haujamwambia kuwa naye unampenda. Ikitokea ukakutana naye na ukamwambia kuwa unampenda akakukataa, itakuwaje mzee wangu?
Hiyo si kitu cha kawaida babu. Lakini mwanamke akikukataa, hiyo ni kawaida kwa sababu tushapitia mambo kama hayo.
Usha follow unajua.
Sio kila mtu atakukubali wewe. Unaweza kuwa watu wana mamilioni ya pesa wanakubalika, lakini sio kwa sababu anakupenda kimoyo, anakupenda kile ulicho nacho. Sasa mimi si brother man, kwa nini anikatae? Mimi mwenyewe nigga hapa. Unaelewa sasa pale aweze kusema atanikataa, labda ana sababu, labda ana mpenzi, labda kama hana mpenzi kwa nini akatae nigga kama mimi bwana?
Mnyamwezi kibunda kipo Nai, kwa nini asije kutulia, au si?
Ndio maana nikwambia sio kuhusu kibunda, unaona? Sio kuhusu pesa. Inawezekana una pesa kama hajakukubali. Wazungu wanasema hivi, if you don't have a feeling, no matter how you look, no matter how money you have. Kwa hiyo demu akipata feeling, hata kama una hela atakupenda tu. Au sio? Mbona Shilole na anapendwa na vijana ambao yeye anawapenda vijana ambao hawana hata hela. Unaelewa bwana? Unajua mapenzi ukifuatilia mambo ya pesa, hiyo sio mapenzi tena. Imekuwa kama ni business. Unanielewa? Yeah.
Okay, waambie Watanzania sehemu ambazo wanaweza kupata kwenye social networks.
Kwenye Instagram natumia GAMC dash nini unaita nini score Wanyatu. Kwenye Facebook unanikuta kama GMC Wanyatu. Sasa kwenye YouTube yangu naitwa GMC AK Wanyatu.
GMC aka Wanyatu. Na ngoma zote zipo huko.
Ziko kule ndani. Yes.
Mimi nikushukuru kwa time yako mzee wangu.
Asante, mimi nashukuru sana kwa kutumia muda wenu. Nashukuru sana Carrymastory, yo one love. So I hope tutaendelea kufanya kazi pamoja. Nawashukuru sana. Nyie ni big deal man. Nawafuatiliaga sana. Niko nawafollow sana kwenye mtandao, naangalia story zote. Na mimi nafurahi nikija kujiona baadaye nasema nitafurahi sana. Nashukuru sana ndugu zangu.
Asante sana boss.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.